Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa dondoo za Hekima za Ben Habsy. Kumbuka dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy. Leo tunaangazia ubakhili hauna cheo. Bakhili ni mtu ambaye mbanifu wa vitu vyake, aghlabu pesa visitumike. Msemo mali ya bahili huliwa na mchwa. Hii ni kwa mujibu wa BAKITA. Bakhili anauharakisha ufakiri ambao kaukimbia na anauacha utajiri ambao kautafuta. Anaishi kimaskini hali atahesabiwa kitajiri. Bakhili anaibia nafsi yake na musrifu anaibia watoto wake. Ubakhili una aina nyingi: bakhili wa kutoa mali, bakhili wa kutoa sadaka, bakhili wa kutoa zaka, bakhili wa kusema ukweli na haki, bakhili wa ikhlaq na utu na uungwana, bakhili wa tabasamu na kutoa salamu, bakhili wa imani na amani na amana, bakhili wa chakula na nafaka, bakhili wa undugu na marafiki, bakhili wa umoja na utangamano, bakhili wa mambo mazuri ya nyumbani kama fenicha na kadhalika, bakhili wa kusaidiana na kushirikiana, bakhili wa mapenzi, upenzi na upendo, bakhili wa elimu na maarifa na hekima, bakhili wa kupenda umoja na mshikamano, bakhili wa kupendana, umoja na mshikamano, bakhili wa kutembeleana na kusalimiana, bakhili wa kupeana zawadi, hidaya na kadhalika, bakhili wa kushauriana, kuzungumza na kuunga undugu, bakhili wa matendo mema na urafiki na wema na upole, bakhili wa wema, upole na unyenyekevu, bakhili wa kusaidia maskini, mafukara, mayatima, wajane na wagonjwa na wenye njaa, bakhili wa nyumba yake, mke wake na watoto wake. Hakika bakhili ni mtu mwovu, hamtamani kheri na baraka nduguye au mja wa Allah au kiumbe chochote cha Allah kama wanyama, ndege na wanyama wa nyumbani na kadhalika. Bakhili, Allah atuepushe na ubakhili na atujalie ubakhili wa kutenda maovu. Bakhili, ukimkarimu mtu karimu utammiliki na ukimkarimu bakhili utamkimbiza. Mkono utoao uko juu na mkono upokeao uko chini. Bakhili, mgomba ukipandwa changarawe haupandi ukamea. Bakhili, watu wasione wale ambao wanafanya ubakhili katika yale waliowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake kuwa ni bora kwao. La, ni vibaya kwao, watafungwa kongwa za yale waliofanyia ubakhili siku ya Kiyama. Hii ni kwa mujibu wa Qurani sura ya 3 aya 181. Aya nyingine inayozungumza ni inapatikana katika Qurani sura ya 47 aya 39. Lo, ninyi mnaitwa ili mtoe mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, lakini wengine wenu wanafanya ubakhili, na afanyia ubakhili basi hakika anafanya ubahili kwa kuidhuru nafsi yake, na Mwenyezi Mungu ni mkwasi nanyi ni mafakiri. Na ambao hufanya ubakhili na kuwaamuru watu kufanya ubahili na kuyaficha aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake, na tumewaandalia makafiri adhabu ifedheheshayo. Na ambao wanatoa mali zao kwa kuonesha watu hawamwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, na yule mwenye kuwa shetani rafiki yake, basi yeye ni rafiki mbaya. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya 38 mpaka 39. Hakika Mwenyezi Mungu hadhulumu hata sawa na uzito wa chembe, na kama ikiwa ni tendo jema, yeye atalizidisha na kutoa ujira mkubwa kutoka kwake. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 4 aya ya 41. Bakhili, ubakhili pia huandamana na uchoyo. Daima bakhili huwa na hofu ya kufilisika, pia hajali kuwa umri wake unamalizika. Kwa hiyo bakhili anakufa hana alichofanya kwa kutoa kwa ajili ya binadamu wenzie. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyika.